Mwita alikuwa akapotea lakini amepatikana, yuko live on the switch right now.
Eh. Getu kaenda.
Ameenda, hii imeenda.
Getu ameenda.
Hii imeenda.
Imeenda.
Kula chuma hicho.
Akula hicho hapo.
Chuma hicho hapa kimeingia.
What do you
Ala, what do you mean?
E bana Gertrude, mambo zako uko poa, uko fresh?
Oh, amazing. Yes, I'm very, very good. Thank you, Jamani, for having me. The Switch.
Oh yeah.
Karibu sana.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza.
Yeah, such a vibe.
Yes. Sasa nilipopigiwa simu nikasema mbona I do not sing? Kwa nini wananiita The Switch?
No, wewe unajua ni best actress, you know that.
No, lakini uko kwenye industry. Yeah.
Yeah.
Una vitu vyako
Woyo.
2022, 2022, 2023 na umekuwa unafanya poa sana, amazing sana.
yani.
Yeah.
Oh, thank you.
So not only music tu kwenye The Switch, tunaongea pia masuala ya fashion, lifestyle, movies, series and stuff like that.
Yeah.
And talk about movies, series, wewe umekuwa unafanya poa sana. Na hata kwenye bio yako umesema pale ni best actress 2022 2023, and actually you are. Na ndio maana mpaka leo unafanya poa. How does it feel kwanza, unajisikiaje kuwa mwigizaji bora wa kike kwa mwaka 2022 23?
Yeah.
Ah, najisikia vizuri sana sababu ni vitu ambavyo nimetamani kwa muda mrefu kuwa, lakini bado sijafika ninapotaka kuwa.
Oh yeah.
Yes, lakini I'm very proud of myself kwa sababu nimefanya kazi kwa muda mrefu na nimeweza ku maintain hivyo kwa muda mrefu na kuweza kuwa best actress. Kiukweli ni hatua nzuri katika kufanya kazi.
Oh yeah.
Unapopokea tuzo, that means you're doing great.
Very true.
Yes, kwa hiyo I'm very proud of myself.
Unasema bado hujafika pale unapotaka kuwa.
Yeah.
Wewe unatamani kuwa wapi? Unatamani kuingia soko la Hollywood, unatamani kwenda Afrika zaidi au unatamani kitu gani? 'Cause hapa locally nyumbani unafanya poa sana. Na kiukweli katika scene ambazo unakuwa unatokea, unakuwa unapatia sana kwenye kila kitu. Hasa unasema bado unatamani kufika zaidi, unatamani kufika wapi?
Ukimuuliza mtu mwingine atasema nataka kwenda Hollywood, sijui ni nani nani nani, lakini mi nataka kwanza niliteke soko la Afrika kwa sababu kwa wasanii waigizaji bado hatujaliteka soko la Afrika vizuri ili kusudi tuweze kupenetrate kwenda Hollywood.
Oh yeah.
Walio penetrate saizi ni wa South Africa pamoja na wa Nigeria na wa Kenya wanafanya kwa speed kubwa sana.
Yeah. Na Ghana at some point.
Yeah, na Ghana. Lakini kwa Tanzania bado, ila ndo tunasuasua, tunajivuta tuweze kuiteka Africa and then later on tutaweza kushiriki kwenye movie za wenzetu walioendelea Hollywood, because right now Hollywood wanatoka Hollywood wanakuja Africa ku invest.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunataka mtu kutoka Tanzania I present Tanzania, East Africa na Africa from Tanzania.
There's a notion, lakini kuna mtazamo kwamba lugha pia ni tatizo, like language barrier. Do you think hiyo ni sababu, like Kiswahili inaonekana ni tatizo?
Well, yes. Yani hiyo haipingiki. Huwa nasema hata unapotoka Tanzania tu kwenda nchi nyingine ambayo hata ukipanda hiyo ndege hawaongei Kiswahili, itabidi ukae kimya mpaka unafika, kwa sababu hautapata huduma kwa sababu haujui kuongea. Kwa hiyo unapotaka kuwa international inabidi ujifunze lugha. Lugha ni muhimu kwa msanii wa aina yoyote, kwa mtu yoyote yule anayetaka kwenda kimataifa. You have to learn different languages. Kwa hiyo ukisema kwamba wewe unataka kuwa international alafu hujui ethics za kuwa international zikoje, bado.
Oh yeah. Makes sense.
Okay, hizi katika hizi series ambazo ziko sasa zinafanya vizuri, kwa mfano katika series ambayo wewe uko, nataka uniambie ni zinabana sana wewe kufanya mambo yako mengine, kwa sababu naona wasanii wengi ambao wapo kwenye series babu kumkuta kwenye vimeo vingine ni nadra sana.
Yeah.
Wewe pia umekuwa uonekaniki sana kwenye vitu vya nje, upo pale, ni zinabana sana au ni mikataba au ni nini?
Tumetofautiana watu tunaofanya kazi. So kwa mimi mkataba wangu hauniruhusu kufanya kazi sehemu nyingine mpaka nimalize, lakini yupo mwingine anayeruhusiwa kutokana na mikataba yake. Lakini sidhani kama wanabana watu eti wasifanye kazi sehemu nyingine. I think ni contract unaoingia wewe na bosi wako. Lakini kama bosi wako anakuruhusu, kama bosi wako anaruhusu kufanya kazi nje ya Tanzania, kama Kenya, South Africa, yes, ananiruhusu.
Oh yeah.
Lakini kwa Tanzania mpaka nimalizane na mkataba.
Unaisha lini mkataba huo? Maana muda umeigiza.
Oh, Mungu wangu, I don't know. Tunatamani tufike 10 years kwa sababu hakuna series yoyote Tanzania imewahi kulast long kama hii ya kwetu. So tunatamani tufikishe miaka 10 au hata na zaidi. Yes, that's the dream.
Miaka 10 series ikiwa na mwendelezo tu. We are coming back.
Exactly. Sasa hivi
We are coming back by the way.
Wasafi, Wasafi FM.
Kwa jina naitwa Levison Seldioni, ni mkazi wa Bariadi.
Kwa majina naitwa Grace Edwin Katoto, ni mkazi wa Kindakati, Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Hindu Bakari Mkundi, ni mkazi wa Tunduru.
Nimeshinda kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka promo ya Chawote.
Mshindi wa Chawote kwenye promotion ya Tigo.
Nimejishindia shilingi milioni 1 ya Kitanzania.
Ninatumia line ya Tigo kwa ajili ya miamala yangu, sana sana nalipa kwa simu.
Nafurahi sana kupata ushindi huu wa milioni 1.
Nitajaribu kwenda kuenjoy mimi na mke wangu, asilimia nyingine nitaenda kuongezea katika biashara.
Na washauri wa kina mama wenzangu na Watanzania wenzangu, tuendelee kutumia Tigo Pesa.
11,200 ndio idadi ya Watanzania ambao wamejizolea mizawadi ya Tigo cha wote. Na wewe endelea kununua kifurushi kupitia Tigo Pesa au lipa kwa simu ushinde. Piga nyota 150 nyota 01 reli au pakua app ya Tigo Pesa.
Tukiwa tunaelekea msimu wa Wasafi Festival 2023 na safari yetu inaenda kufunguliwa rasmi ndani ya Mtwara pale Nangwanda Sijaona tarehe 2 Septemba 2023. Itaambatana na Korosho Marathon ambayo ni mara ya pili ikifanyika msimu huu ndani ya Mtwara. Ni mbio za hisani zilizoandaliwa na serikali kupitia Bodi ya Korosho Tanzania. Lengo la Korosho Marathon kuwezesha vikundi vya kina mama miundombinu ya kuongeza thamani zao la korosho na bidhaa zake, kusaidia madawati kwa shule zilizopo mikoa inayolima korosho. Mbio hizi washiriki watakimbia kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Washindi wa kwanza mpaka wa 10 watajishindia zaidi ya shilingi milioni 44. Kwa kila mshiriki atajisajili kwa kiasi cha shilingi 30,000 tu na atapatiwa t-shirt, bracelet na kibegi cha kuhifadhia vifaa, na mwisho wa mbio atapata medali. Unaweza kujisajili kwa kupitia website event.cashew.go.tz. Unaweza pia kulipia kwa lipa namba Airtel Money 13 24 47 9 au unaweza kulipia kwa NMB Bank account number 713100009 413. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699 056986 au 0764 922038.
Wasafi Festival. Wasafi Festival.
Hii imeenda.
2023.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Powered by Korosho Marathon.
Eat cashew, be healthy.
And we are back.
Yeah, man. So bado tuko na Getrude na by the way nilikuwa natamani sana, unajua watu wengi sana ambao wanaigiza uhalisia ambao au character ambao wanakuwa wanaicheza kwenye tamthilia fulani au series fulani, ndio kama watu wamekuwa wanawachukulia ndo hivyo walivyo, si unanielewa vizuri?
Wako hivyo.
Natamani kusikia kutoka kwako Getrude ni nani, tofauti na kile ambacho unakifanya kwenye tamthilia ambayo unaifanya, kwa sababu kule unaonekana ni mdada fulani hivi serious, kaksi, mtata sana, mbabe, ndio uhalisia uko hivyo. Jina unajua pia na yeye anaweza akawa na Sadiki vile vile.
Mwita sasa huyo.
Ehe.
Jamani, amna, kiuhalisia mimi siko hivyo.
Okay.
Yeah, mimi ni mpole sana. Kwanza ni mtu mwenye aibu sana sana sana.
Okay.
Huwa natembea naangalia chini. Lakini pia mimi ni I call myself church girl.
Church girl.
Sehemu ninayo spend sana ni makanisani huko kwenye ibada and all that. Lakini mimi ni mpole, napenda sana kukaa nyumbani, napenda sana kupika, napenda sana usafi. Yeah. Kwa hiyo yani sinaga mambo mengi.
Ni tofauti. Iliwezekana vipi kupewa character kama ile na kuweza kuifanya vizuri kama ambavyo ulifanya wakati kwenye uhalisia wako hauko hivyo?
Actually mimi nimekulia kwenye character. Kila siku nimekuwa nikidevelop. Kwa hiyo kitendo cha kuwa huyu niliye leo ni makuzi ya kwamba sikuanzia kuwa Getrude, I mean kibibi mkatili, boss lady or whatever. Nilianzia kuwa house girl.
Okay.
Yeah, from house girl to the boss lady. Kwa hiyo character yangu imeenda ina
Okay.
Ina develop.
develop, inakuwa day by day. I think kwa sababu pia ya talent nilionayo.
Okay. Ni character gani ngumu ambayo ulishawahi kupewa na ukaona like do hii mimi sitoboi, na uliweza kufanikiwa kuifanya?
Hapa. Kiukweli tokea nimeanza kuigiza sijawahi kukutana na character ngumu yoyote. Nadhani kwa sababu pia napenda kuigiza. Kwa hiyo I'm ready for any character ambayo ipo mbele yangu.
Okay.
Amigel.
Umesema wewe ni church girl, right? Na of course watu ambao wanakufuatilia kwenye mtandao wanaona hivyo. Ni mtu ambaye Jumapili uko kanisani, jioni kwenye ibada lazima utakuona. Scene ambazo umekuwa unazicheza, baadhi ya scene kwenye tamthilia ambayo unaifanya, Huwa hazikuletei shida kwa namna moja ama nyingine, ukizingatia watu wanaona like okay, huyu mbona kama muonekano wake ni mtu wa ibada and then mbona kule tunamuona anafanya vitu kama hivi, haijawahi kukuletea shida?
Kwenye ibada. Huyu si ni wetu huyu.
Imeniletea sana tena upande hata wa mahusiano imeniletea sana shida.
Okay. Natamani kusikia hiyo story ilikuwaje.
Haupati, hamna mwanaume anakutongoza anahisi wewe ni mkatili, ni mkali, kwa hiyo yeah.
Kweli. Kwa hiyo ina maana uko single? Gertrude uko single? Gertrude, nataka uangalie huku. Usimwangalie Imara.
Usiniangalie.
Uko single?
Kwa hiyo kutokana na hiyo character ninayocheza,
Uko single au uko kwenye mahusiano?
kutokana na character
Au iwe ngoja ngoja.
Uko single au uko kwenye
Amigeli, hii iweke hivi. Hii
No,
mahusiano?
unajua na
anachojaribu kusema ni kwamba kutokana na character imekuwa ngumu kupata
Hayuko kwenye mahusiano. Mahusiano.
mwenza,
wasichana, I mean wavulana kumapproach.
Hapo mimi nitakataa.
Kwa hiyo ndo kuna kuja swali.
Mbona waigizaji wapo wengi wanaigiza character ambazo ni sumu kabisa. Sisi tunajua Bongo movies hawa maisha yenu na masuala ya mahusiano yanakuwaga yapo wazi wazi tu.
No, yeye anaongelea experience yake.
Yaani ingekuwa ni hivyo sasa, unaona kwa mfano character ya Bi Mwenda wewe unaiweza ile. Sasa wewe unafikiri unataka kuniambia kwamba yeye miaka yote yule mama sangekuwa anakimbiwaga, anakimbiwa, lakini kuna maisha yanaendelea baadaye.
No, yeye anaelezea
lakini mpaka leo naogopeka, mpaka
Kabisa,
experience yake.
Ndio wewe sasa
ila kweli ya.
leo.
ni
Kwako ikoje?
Kwangu mimi iko hivyo, kuna hiyo changamoto kubwa sana.
Ya kuto kuapproachiwa. Wanaume wanakuwa na kuogopa.
Wanahisi mimi ni mkali to that extent.
wanaume wameshasikia hiyo taarifa.
Asa, are you in a relationship?
Ni issue gani?
Uko katika mahusiano?
Yaani kwamba
Haupo, uko single?
You are single. Oh yeah.
Kweli? Gertrude uko single? Since when?
ametingisha kichwa aseme ndio.
Since when? 3 years.
Miaka 3.
Gertrude.
Ndio maana anenepa.
Really?
3 years, Gertrude.
Kwa hiyo hata waigizaji wenzako hawakutokei.
Hapana.
Ni kazi tupu tu
Oh yeah.
Na hiyo inakusumbua, inakupa shida kuona like okay, kwa sababu ya kitu ambacho unakifanya ndio maana haitokei hivyo ambavyo inakuwa.
pale.
Sasa sisi nakutana na watu wengi wananiambia hivi, ah, wewe mkali wewe kweli utaweza kuolewa.
Wakaka wako wapi wakaka?
Kuna siku nilikuwa Mlimani City nikakutana na dada akaniattack. Wewe unamtesa mwanaume ambaye wakati anamtesa Dave kwenye series. Unamtesa mwanaume ndo unafikiri nani atakaye kuoa? Nani anataka watu wa hivyo?
Hakuattack.
Aye aliniattack. So watu wa pale wakamwambia, hey, jamani anaigiza tu. Nikamwambia dada, it's just acting. Hamna, huwezi kufanya hivyo mwanaume. Wewe yani so yeah, I was like okay.
Kweli? Na ulijisikiaje au unajisikiaje? Inakuumiza au inakuwa?
Sometimes yes, but sometimes
Barida tu.
Sasa hapo hapo wewe unawezaje kukaa miaka 3 wa kutongoze?
barida tu.
Watongoze wewe, unatafuta tunaangalia hapa yuko wapi hapa kuna yule anaimbaga na
Amna, ukiwa una vitu vingi sana pia vya kufanya, huwezi kuwa na muda mwingi wa mahusiano.
Yeah, akili pia inahama. Now let's talk about ile role yako ya kwanza ambayo unasema ulipata kama leading role, ilikuwa ni Hemedi PhD ndo kama alikupa hiyo nafasi.
Akili.
Tell me about that story.
Yes.
Like Hemedi aliamini nini kwako mpaka akakupa hiyo leading role kwenye ndo wakati unaanza kwenye kuigiza?
Oh, Hemedi aliniona kwenye movie ya JB kwa sababu before that nilikuwa makeup artist kwenye movie ya JB.
Okay.
So nikawa napewa scene moja moja kucheza kuonekana. Kipindi hicho nimetoka chuo Bagamoyo, nimesoma short course ya acting. Kwa hiyo nia yangu ilikuwa ni kukaa mbele ya kamera, lakini nikaona hakuna nafasi.
Oh yeah.
At that particular time walikuwa wanahitajika wadada fulani hivi weupe, warefu, wale mamisi na nini na nini na nini. So mimi nilikuwa na talent tu, huo uzuri huo sina.
Kwa nini uzuri huo sina?
So, yeah.
Kwa hiyo ndio wakaninanilia. So JB akawa ananipa nafasi kwenye movie zake nacheza. That day nakumbuka Hemedi alikuwa wanatafuta artist wa kucheza kwenye hiyo series yake kama supporting character, alafu pia afanye na makeup. Sasa watu tayari tumeshafanya kazi, wanasema kuna msichana anaitwa Gertrude anafanya makeup lakini pia anaigiza, unaweza tukampa kazi. So nikaitwa kwa ajili ya kuwa supporting na kufanya makeup.
Oh yeah.
The main character ambaye alikuwa amechaguliwa Esther akazingua. Basi wakaniuliza unaweza? Nikasema naweza. Mimi nipeni hata bure nicheze. Akasema hapana, utacheza bure. Basi nikapewa main character, ndo that was my ticket.
Oh yeah, na ndo since then
Yes. Yes, sijawahi tena kucheza sijui supporting. Nimeenda na main na main na main.
Wewe unahisi kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ikawa yani ni take away ukaondoka mazima yani? Uzuri wako ulikusaidia kidogo?
Talent babu, uzuri uko wapi?
Talent eh.
talent ndo kila kitu.
Talent.
Lakini pia inaonekana wewe ni mtu ambaye una imani sana, unasali sana.
Okay.
Pengine talent yes is one, labda pia swala la imani, cause most of your clips nikiziona ukiwa unazifanya nyumbani mara nyingi ni unasali kabla ya kulala. Ina umuhimu gani? And imani pia imekuwa ikiplay part pia?
Yeah, I grew up that way. Yeah. Imani ni kila kitu kwangu. And like Mungu ni kila kitu kwangu. Because kama umepata nafasi ya kuweza kusikiza my story, Nimetoka kwenye historia ambayo ni Mungu ndo alinivisha huko na nilitakiwa nipitie huko. So nisipomuomba yeye nitakuwa na mswaki, yani, nitazingua. Kwa hiyo natakiwa Mungu ni maisha yangu asubuhi, mchana, jioni. That's my schedule, by the way.
Yeah.
Hata nikiamka asubuhi kwenda gym, I do every Monday and Thursday.
First thing unafanya hiyo. Oh yeah.
Yeah, I fast every week.
Na ulishawahi kufanya hiyo kwa sababu ya kutafuta mtu mwanaume, labda mahusiano, mume? Have you ever done that?
Hapo sasa.
Hapana, kuna wakati nime break up na my strongest relationship ya 5 years, ndo nilifast kwamba what happened, hatujafumaniana, it's just like out of the blue tume break up, and then I waited for 2 years kama atarudi and all that. So nikawa na nafasi kwa ajili ya yeye kwamba yeah, lakini hivyo haikuzaa matunda.
To come back.
I think hakuwa chaguo langu wala hakuwa amepangiwa na Mungu, so I had to move on.
Yeah.
Huyu alikuwa ni mtu maarufu au
So kwa
5 years.
alikuwa ni mtu wa kawaida? Ngoja tujue huyo miaka 5 ni mtu wa kumheshimu jamani, japokuwa ni ex. Alikuwa ni mtu maarufu au alikuwa ni mtu wa kawaida?
Ni mtu wa kawaida. I do not date maarufu, watu
Aha.
oh yeah.
maarufu, yeah.
Tell me pia kuhusiana na ratiba yako ya gym. Unafanya mazoezi kwa sababu ya kuwa fit au unafanya mazoezi kwa sababu ya kufit kwenye role? 'Cause waigizaji wengi pia huwa tunasikia story kwamba inabidi wapunguze baadhi, I mean, weight fulani kwa ajili ya kufit kwenye role fulani. Do you do it kwa sababu ya kuwa fit? Do you do it kwa sababu ya kuplay kama role kwenye uigizaji wako?
Honey, it's a lifestyle. Kwangu mimi nimeshaamua iwe lifestyle. Kwa hiyo kuna some kgs sitakiwi kuzizidisha, sitakiwi kuzipunguza zaidi kwa sababu kuna ile appearance tayari ninayo. So ikitokea movie inanihitaji ni lose more than that, it has to pay me na inabidi ni lose then nifanye kazi, but nitarudi kwenye routine yangu ya kawaida. Lakini mimi nafanya mazoezi kama maisha yangu ya kawaida.
Oh yeah.
Tayari nimeshazoea. Yaani kilichonipelekea mimi kuanza kupenda mazoezi ni break up. Kwa hiyo till today mimi ni mtu wa mazoezi.
Break up ndo ilikupelekea kwa sababu gani?
How do you handle?
Stress au ilikuwa ni kitu gani?
Wewe.
Hatari.
Kitu gani ulitamani sana kibadilike katika tasnia yetu ya Bongo Movie kwenye series pamoja na movies? Kitu ambacho yani kila ukilala ukiamka unasema yani ingebadilika tungefika pale.
I think story. Hatuna unique story. Kila siku stories ni zile zile, zinajirudia, you understand? Just because Huba amefanya hivi na huyu mwingine naye atafanya hivi, atakopi, atapita pita mule. So ukija kuangalia kwenye TV promo ni kubwa, lakini episode ya kwanza ya pili unakuta ni vile vile. Kwa hiyo hakuna ile touch nyingine. Na ndio maana saizi competitors series ziko mbili tu ambazo mtu anataka kuziangalia, anataka kuziangalia.
Oh yeah.
Oh.
Yes, kwa hiyo tunahitaji ubunifu.
Do you think hatuna writers wa kutosha? Talking about stories?
We do have, nadhani ni creativity tu ndio inahitajika. We do have, yeah.
Oh yeah. Nataka nikurudishe pale gym.
Okay.
Some of the comments kwenye page yako ya Instagram, I think huwa unakutana nazo.
Yes.
Your fans pia wapo wale ambao wana support unachokifanya, lakini wapo ambao pia wanazalisha story out of what you're doing. Huwa na connect dot na wale trainers ambao unakuwepo nao gym kwamba like there's something going on.
Oh, nice.
Kwa mfano kuna mazoezi fulani hivi mnaenda kufanya beach kule na ile pikipiki nini,
Yeah.
Wewe.
umekuja na kubeba hivi zile nini, unamkalia pale kwenye mpikipiki ule pale nini, hatari.
Jamani. Jamani.
So ana connect dot. Wewe na trainers wako mko vipi?
Ooh.
How do you handle?
Kina Ali sasa. Eh?
Oh, thank you. You know him. Namshukuru Mungu, trainers wangu ni watu ambao nimeanza nao zamani sana. So we respect each other. Hakuna trainer amewahi kuni approach. I think ni how I handle myself pia. Alafu pia mimi ni bosi wao na walipa, kwa hiyo haijawahi kutokea. Siwezi kuwazungumzia kabisa trainers vibaya kwa sababu sijawahi kukutana na hiyo scenario.
Hawajawahi kushtuka kama wanaume?
Kushtuka kwamba
Au ndo shanzoea
No, yani kushtuka, yani unajua
kwamba kuna ile hivi kumbe na trending kila siku, kumbe huyu ndo yupo hivi. Okay, anyway, piga sita.
sasa atakuonaje mpaka ashtuke? Kwa sababu muda wote umevaa nguo.
The way you dress, no, the way you dress vile.
Kuna ile kama mwanaume, like mwanamke ambaye ni attractive, hata Ami akivaa akiwa anaenda gym, hata atoke, hata mwanamke mwembamba, haijalishi kwamba ni mwanamke tu mwenye shape, lakini hata mwanamke
Okay.
Huwa
mwembamba
Yeah.
wanashtuka kidogo na nini.
wanashtuka, like kuna mtu anakuja gym ukiona unasema Lord, what is this? You understand? Kwa kama wanaume wanapata hizo temptations.
So
Tujibu kuhusiana na tattoo. Una tattoo hauna tattoo?
Oh honey, I don't have.
you don't have.
Kwa nini hauna?
Yes.
Na ufikiri kuja kuwa na tattoo?
Kwa nini?
Have. Oh, hapana. Ngozi yangu ni nzuri sana, sitaki kuiharibu. Siwezi kuiharibu.
So right now Gertrude, uko tayari kuingia kwenye relationship in case ikitokea mtu amesikiliza interview, au hauko tayari kuingia kwenye mahusiano?
Imeenda. Watu wetu pembeni mkabala.
Ni Siwezi tu kuingia kwenye relationship. Lazima tuanzie somewhere.
Okay.
Yeah. So it's gonna take some time.
Urafiki nini?
Exactly.
Yeah.
Nikujue how do you, ukikasirika una react vipi. Kuna vitu vya kuvifahamu before relationship. Kwanza nijue relationship yako na Mungu ipoje.
No, okay. So unaishije kwa single?
Naweza.
How una handle vipi?
Na marafiki tu.
Una marafiki tu?
Muulize mtu.
Marafiki
Anyways
Muulize mwanaume aina gani?
ambao sio mahusiano.
guys, time yetu imekata jana na leo inafuata.
Tambwe, Tambwe. Ndio tayari hivyo.
Jioni njema.
Ah, mbona mapema?